Yes, mambo yamekuwa ni mengi sana, hasa sakata la Rayvanny Vanny Boy kuhusiana na lebo yake ya zamani. Sasa kinachoendelea ni kwamba sakata la Rayvanny na lebo yake ya zamani WCB bado linaendelea, kwani Babu Tale ambaye ni mmoja wa mameneja wa lebo hiyo ya Wasafi afunguka mapya, ambapo amesema bado msanii huyo yuko chini ya WCB kwa sababu bado hajakamilisha utaratibu wa kujiondoa ndani ya lebo hiyo. Rayvanny anataka kwenda kuendelea na biashara yake mwenyewe. Biashara iko wazi na ruhusa ya kununua haki au hisa zake kwetu ndicho hicho tunachokisubiria mpaka kikamilike. Ameeleza hayo Babu Tale kwenye kipindi cha Big Sunday Live kinachoruka Wasafi TV. Kama hivi mnaona tumemruhusu anafanya show mwenyewe, yani kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo tunasubiria kila kitu kikamilike, aendelee kujitegemea. Hivyo vitu ambavyo vipo kwenye utaratibu, kwa kuwa bado kila kitu kipo chini ya Wasafi mpaka leo hii. Ameongea hayo Babu Tale. Itakumbukwa mwezi Aprili mwaka 2016 Rayvanny alisainiwa WCB na kutoa wimbo wake wa kwanza ambao unaitwa Kwetu, ulifanya vizuri na kumtambulisha katika Bongo Flava ndani ya miaka 7 chini ya lebo ya WCB. Rayvanny ameweza kushinda tuzo ya BET mwaka 2017 na kuachia extended playlist yani EP tatu, ambayo ya kwanza iliitwa Flowers mwaka 2020, nyingine ikaitwa New Chui mwaka 2022 na Flowers 2 mwaka 2022. Pia ametoa album moja ambayo iliitwa Sound from Africa ambayo ilitoka mwaka 2021. Na huyo ndo Rayvanny. Sasa kinachoonekana bado ule mgogoro wake haujaisha, na hizi show anazofanya mwenyewe ni kwamba apate hela ili aweze kulipia madeni yake ambayo anadaiwa na Wasafi, ili waweze kumwachia moja kwa moja na kumpa haki miliki zake. Walikuwa na mimi Lily Drizzy, endelea kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media ili uweze kupata updates zitakazokujia.